Kisha wakazi wote wa Dar na Pwani wanapata huduma bora ya maji safi na maji taka.
Shirika la Maji Safi na Maji Taka Dar es Salaam DAWASCO ndio lenye jukumu kuu la utoaji wa huduma ya maji safi na uondoshaji wa maji taka katika jiji la Dar es Salaam, Kibaha na Bagamoyo mkoani Pwani. Dira ya DAWASCO katika kusimamia na kutoa huduma ya maji ni kuwa moja ya watoa huduma bora ya maji safi na maji taka ulimwenguni. Lengo la DAWASCO ni kutoa huduma nzuri na ya gharama nafuu ya maji safi na uondoshaji wa maji taka yenye kukidhi matarajio ya wateja kwa kutumia watumishi wenye ari ya hali ya juu. Maadili ya wafanyakazi katika kutoa na kusimamia misingi ya utoaji wa huduma bora na endelevu kwa jamii inazingatia kumjali mteja, uaminifu, uwazi, ushirikiano, uwajibikaji na ufanisi. Sisi DAWASCO tunasema utarajiacho ndicho upatacho. DAWASCO ilianzishwa kwa sheria ya mashirika ya umma namba 1 ya mwaka 1992 kupitia tangazo la serikali namba 139 la Mei 29 mwaka 2005 baada ya kufutwa kwa mkataba wa kampuni ya City Water Service Limited. DAWASCO ilisaini mkataba wa ukodishaji wa miaka 10 kuanzia mwaka 2005 baina yake na DAWASA, ambapo DAWASCO inatambulika kama mwendeshaji wa miundombinu yote ya maji safi na maji taka, wakati DAWASA ni mmiliki na msimamizi wa miundombinu ya maji safi na maji taka. Kwa sasa shirika la maji safi na maji taka jijini Dar es Salaam DAWASCO limeanza kutekeleza agizo la serikali la kuwaunganishia huduma za maji wananchi ili kufikisha idadi ya wateja milioni 1 katika jiji la Dar es Salaam, Kibaha na Bagamoyo mkoani Pwani.
Tulianza safari na spidi 180, kisha tukawa
Wafanyakazi hawa wamegawana, kila mmoja anajua sasa kwamba tuna lengo la kuunganisha wateja milioni 1 ifikapo mwezi Juni. Tumechukua hatua nyingi. Ili zoezi tumeligawa kwa awamu kubwa nne. Awamu ya kwanza itaanza na mazingira ya sasa yaliyopo. Tunatumia mtandao uliopo mazingira haya, na hili zoezi limesha kuanza. Awamu ya pili tutakwenda kwenye upanuzi wa miradi midogo midogo.
Awamu hii inahusisha kufanya usanifu kwa kuwashirikisha viongozi wa serikali za mitaa, ambapo wanawasiliana na mameneja wa DAWASCO waliopo vituoni ili kusanifu miradi hiyo kwa pamoja, sanjari na kuchukua miradi yote inayoendeshwa na jumuiya ya watumia maji katika jiji la Dar es Salaam. Katika awamu ya nne, shirika limekusudia kuyahusisha maeneo yaliyopitiwa na mradi maarufu wa mabomba ya Kichina, ambapo maunganisho yataanza baada ya kukamilika kwa miradi ya Ruvu chini na Ruvu juu. Vile vile, awamu ya nne ya utekelezaji wa agizo hili la serikali inatarajiwa kuanza katika maeneo ambayo kwa sasa hakuna miundombinu na yako mbali kutoka kwenye mabomba makubwa, ambapo uunganishwaji wa huduma katika maeneo haya unatarajiwa kuanza mwezi Mei mwaka huu.
63. Mama tua ndoo ya maji
Katika kipindi cha mwezi Mei mpaka Disemba, hali ya maji tunayozalisha imeongezeka sana. Tunashukuru wafanyakazi wa mitamboni, mitambo sasa haizimi ovyo ovyo na mitambo inatembea. Tunashukuru sana wafanyakazi wa mtambo wa Ruvu Juu ambao ulikuwa unazimika kila wakati, na hii tangia mwezi Mei mpaka sasa hatujapata taarifa yoyote ya kuzima kwa mtambo kwa sababu ya matatizo yote zaidi ya mabomba makubwa kupasuka. Katika kipindi hiki Mheshimiwa, maji yameongezeka kutoka milioni 7.8 mpaka milioni 8.4. Na maongezeko haya yanatokana na kudhibiti upotevu wa maji, mabomba makubwa, kuboresha hali ya wafanyakazi. Sasa wafanyakazi wana hali kubwa ya kufanya kazi, na pia tumeboresha kitengo cha maji taka.
Katika kutekeleza agizo hili na mpango ambao shirika limeutenga kwenye awamu kuu nne, Limetangaza rasmi punguzo la gharama za kuwaunganisha wateja wapya, ambapo kwa sasa watalipia kiasi cha shilingi 200,000 na kupata huduma ya maji ndani ya siku 7 baada ya kulipia.
Tua ndoo ya maji kichwani.
Kwa this time urasimu hamna, na management imenunua vifaa vya kutosha, imeshaanza kusambaza vituoni kwa ajili ya kuwaunganisha wateja.
Serikali kupitia Wizara ya Maji na Umwagiliaji imekuwa na matumaini makubwa na shirika la DAWASCO katika kutekeleza agizo lake ili kuendana na kasi ya serikali ya awamu ya 5 katika kutekeleza wajibu wake kwa wananchi kupitia dhana nzima ya hapa kazi tu.
Kati ya maeneo ambayo yalikuwa yananipa changamoto kubwa ilikuwa ni DAWASCO, kwa sababu ukweli kwamba ilikuwa imefikia hatua ya kukata tamaa. Lakini leo ninavyowaona hivi, unajua nawaona hapa kama wote ni mabosi.
Pia kasi ya sasa shirika hili katika kutekeleza majukumu yake inaonekana kuleta imani kubwa kwa serikali ambayo imeamini sasa linaweza kufikia malengo haya ya kuwafikishia huduma wananchi katika jiji lote la Dar es Salaam na miji ya Kibaha na Bagamoyo mkoani Pwani.
Nawashukuru sana kwa huu mwamko ambao mmeweza kuuonyesha na kuwa na mabadiliko ambayo kwa kweli ni mabadiliko ambayo huwezi kuyakadiria kwa haraka sana. Mabadiliko haya yamekuja kwa sababu mmeamua kuwa wajibikaji. Mmeamua kuwa very responsible. Na ndio siri ya mafanikio, ya kwamba mkiamua kuwajibika, lakini pia mkiamua kuwa wabunifu, kuwa innovative. Unajua kuna wakati wafanyakazi wanafika, basi anaona tu anaingia kwenye business as usual, mambo yake kama ya kawaida. Kwa kweli hamwezi kupiga hatua. Lakini ninyi leo mmejifundisha mambo mengi kwenu wote.
Tangu mwezi Mei mwaka 2015 shirika hili limepiga hatua kubwa katika kutekeleza majukumu ya usambazaji wa huduma za maji na kuwepo mifumo imara ya uendeshaji wake ambayo kwa kiasi kikubwa imesaidia kurejesha matumaini kwa wananchi wake na wananchi katika maeneo ya huduma. Hii inatokana na mabadiliko ya uongozi yaliyofanywa na Wizara ya Maji na Umwagiliaji, ambapo Mhandisi Cyprian Luhemeja aliteuliwa kuwa afisa mkuu mtendaji wa DAWASCO akipewa dhamana ya kulisimamia shirika hilo kufikisha malengo ya serikali katika sekta hii ya maji.
Kwa kweli mimi nasema nirudie tena, sikukosea, kwa sababu wakati nilipokuwa nimeamua kureshuffle DAWASCO nilipata shida kidogo. Nadhani naye mwenyewe anakumbuka, kwa sababu kwanza ilibidi tuwekane chini. Ni kama ambavyo mmemwona Mheshimiwa Rais wetu anavyozungumza alipokuwa naomba urais, alikuwa anasema sitawaangusha. Na mimi huyu bwana sielewi ni nani alikuwa anatusikia siku ile, lakini nilimweka chini. Nikamwambia, bwana, mimi nakupeleka DAWASCO, tafadhali tafadhali usiniangushe,
Mama, tua ndoo ya maji.
Sisi wafanyakazi wa DAWASCO tunaahidi kwamba tutafanya vizuri chini ya uongozi wa CEO Cyprian Luhemeja, kwani kufika kwake hapa DAWASCO akitokea mamlaka ya maji safi na mazingira Moshi, ameleta mabadiliko makubwa kwa wafanyakazi hao, ikiwemo nyongeza za mishahara, kuinua morali ya wafanyakazi katika utendaji wa kazi. Mheshimiwa kiongozi aliyepita tulimwambia wafanyakazi hao morali imeshuka, akatuambia inauzwa wapi? Sasa naomba kumuuliza Mheshimiwa Cyprian Luhemeja, umenunua duka gani? Maana morali ya wafanyakazi hao iko juu sana.
Katibu Mkuu Wizara ya Maji na Umwagiliaji Mhandisi Mbogo Futakamba ameeleza imani yake kubwa kwa shirika la maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASCO baada ya kuridhishwa na kazi za usambazaji wa huduma ya maji katika kipindi cha mwezi Mei hadi Desemba 2015. Pia Mhandisi Futakamba anasema mafanikio haya makubwa yanamfanya kuwa na nguvu ya kujenga hoja inayolenga kuisaidia DAWASCO kufikia malengo yake, na ndiyo inayomfanya mtendaji huyo mkuu wa Wizara ya Maji kuweka wazi kwamba uamuzi wa kubadilisha uongozi wa shirika hilo ulikuwa sahihi kwa kazi ambazo zinaonekana kwa sasa.
muendelee kama mlivyoanza.
Nimeona ushirikiano mzuri sana. Mimi naamini haya malengo tuliyowekea mtayazidi, na Mheshimiwa Rais atakaponiita na mimi nitasema kule DAWASCO nimeona nini, lakini hivi vitu tunavyoviona on the ground kwa kweli imetutia moyo sana. Nakumbuka baada ya hii timu yenu kuingia na nyinyi wenyewe kukubali kushirikiana nao, kwa mara ya kwanza nilianza kupigiwa simu ya kwamba katibu mkuu, maji yanaanza kutoka maeneo ambayo kwa kweli hatukutarajia yatatoka. Ilikuwa imeonekana kana kwamba yani maji hayatafika kabisa. Na wafanyakazi wa DAWASCO iliyopita ulikuwa ukiwaambia sema hii haiwezekani. Ukiingiza maji haya maeneo mabomba yote yatainuka juu. Kulikuwa filosofia nyingi sana naye.
Wajibu mkubwa alionao kwa sasa Mhandisi Luhemeja katika shirika hilo ni kufanya maboresho katika mfumo wa uendeshaji na usimamizi wa kazi za kila siku ili kuwa na upatikanaji wa uhakika wa huduma za maji. Ni wazi kwamba mabadiliko haya yalizingatia hali ya shirika hilo, changamoto zake na majukumu yake katika kutekeleza mipango ya serikali kuwafikishia wananchi huduma za maji ili kupunguza malalamiko na kero ya upatikanaji wa maji kwa wananchi.
Kuanzia mwezi Mei mpaka mwezi Disemba, hali inaridhisha sana. Na hii ni maji ambayo yalikuwapo, hakuna maji mapya tumepokea, zaidi tu ya wafanyakazi wamebadilisha namna ya kufanya kazi. Hali ya usambazaji wa maji sasa imetengemaa. Maeneo ambayo tunapeleka maji kwa masaa 22 mpaka masaa 24, na kuna maeneo ambayo tunapeleka maji kwa migao masaa 8 mpaka masaa 20, na bado tuna changamoto, kuna maeneo bado hatujafanikiwa kupeleka maji. Kwa kipindi hiki tumefanikiwa kuongeza maji kwa maeneo mageni mapya, tunaweza kuita mageni. Sasa maji yanafika Temeke kwa maeneo ambayo yalikuwa magumu. Kuna Sini Bichi, Baraza la Maaskofu, Sabasaba, Mtoni kwa Kabuma, Temeke Wireless, Temeke Kota, Temeke Sokota, Temeke Vetinale, Sandali, Mwembe Yanga, St. Mary's, Mbagala na Veta. Maeneo haya mheshimiwa hayakuwa na maji. Sasa hivi maji yanafika.
Kazi kubwa iliyofanywa na mtendaji mkuu wa DAWASCO Mhandisi Luhemeja ilikuwa ni kuandaa na kutekeleza mipango inayolenga kuwa na mabadiliko ya uendeshaji wa shirika sanjari na upatikanaji wa huduma za uhakika za maji kwa wananchi. Mkakati wa kwanza ulikuwa ni uzalishaji wa maji katika vyanzo vyake vikuu vya maji na upanuzi wa mitandao ya mabomba ili kukidhi mahitaji yanayoendana na ongezeko la watu katika eneo la huduma.